Hawezi kuuza mali ya ushirika kama anauza gari lake au kiamba chake. Kwa maana hiyo ni mali ya umma, maana umma wa wanaushirika, na serikali ina maslahi ya kuhakikisha kwamba ile mali ya watu wengi, wale wachache wanaoongoza hawawadhulumu walio wengi. Basi kukiwa na demokrasia nzuri, na mrais amesema vizuri, maamuzi yakawa na ushirika wote vizuri, sisi serikali hatuna sababu ya kuwaingilia, na tukiwaingilia tutaharibu tu. Hilo ningependa lieleweke. Kazi yetu ni kulea, kusaidia, kujenga mazingira ili ushirika ukue, kwa sababu namna pekee ya kulinda maslahi ya wazalishaji wadogo, wawe wa mazao, mifugo, uvuvi, ni kuunganisha nguvu zao. Ndio namna pekee. Akienda mtu mmoja mmoja anapigwa. Na mnajua asili ya KNCU hapa ilianzishwa na mtu anaitwa Dunde, alikuwa DC. Wengine mnafahamu, sio jamani? Walianza kugundua kwamba wakulima wanapata shida, wanauza, anakuja mtu wakati anawagonga, anakuja mtu wakati anawagonga. Kwa hiyo kuunganisha nguvu za wakulima kwa maslahi ya wakulima. Juhudi zilianza nadhani mwaka 1925, kulikuwa hakuna sheria, kukawa na hiyo movement ya kuunganisha watu hapa Kilimanjaro. Baadaye sheria ikatungwa, ndio KNCU ikazaliwa kwa mujibu wa sheria ile tuliyokuwa tunaijua. Na kazi yake ilikuwa ni kulinda maslahi ya wakulima, kwa kujua kwamba ukimwacha mmoja mmoja hawezi kunyanyuka. Na mimi nimekulia kwenye utamaduni wa KNCU, ndio maana naona heshima kubwa sana kukaa na nyinyi viongozi wetu wa KNCU hapa na kuongea na nyinyi. Tumekulia kule, tumepeleka kahawa, tumepewa Kalamazoo. Mnaikumbuka hiyo jamani? Nakumbuka na wale wazee walikuwa wanaonja kahawa kuhakikisha kwamba ni nzuri, malipo ya awali, alafu malipo ya mabaki eti na nyongeza. Unakumbuka hiyo? Anayefanya hivyo sasa hivi Cherehani, simama. Nilimwambia Cherehani tamba. Huyu Msukuma ajui atakutamba. Ajui. Analipa hela nzuri kuliko wanunuzi wengine wa pamba. Kwa hiyo pamba inatoka nje ya Kahama inaenda kwake. Alafu anaenda anatafuta bei, akipata nzuri zaidi analipa nyongeza. Uongo kweli? Mbona ukusema? Ukusema kwa bidii na tambo ya kutosha. Asante. Wakati huo tumekuwa tunajua na hali ya maisha ya watu wa huku ikanyanyuka kwa sababu ya ushirika. Watu watasema mengi, lakini ushirika umenyanyua maisha ya watu wa huku. Na KNCU kila nikisoma kwenye rekodi ndio chama cha kwanza cha mazao Afrika cha ushirika Afrika. Kwa hiyo Tanzania tuko na heshima ya chama cha kwanza Afrika cha kuunganisha wakulima, na baadaye tukawa na Victoria Federation, chama kikubwa cha ushirika kuliko vyote Afrika, kanda ya Ziwa. Kwa hiyo Tanzania kweli tulibeba mwenge wa ushirika Afrika nzima. Na nilisema juzi kwenye mkutano wa kahawa hapa, KNCU ndio ilijenga chuo cha ushirika hapa. Uongo kweli? Leo tunasema nini? Nilisema siku ile, na sio watu wangapi wanajua kusoma historia vizuri. Wakati Paul Bomani akiwa kiongozi wa Victoria Federation alimfuata Nyerere Pugu, akamwambia Victoria Federation inataka kujenga Chuo kikuu cha kwanza Tanganyika wakati huo Mwanza. Yaani ulikuwa na ushirika unataka kujenga chuo kikuu Mwanza. Nyerere akamwambia, sasa njoo tuungane tupiganie uhuru kwanza, alafu tujenge nchi pamoja. Kwa tulikuwa na ushirika wa kujenga chuo kikuu cha kwanza Mwanza. Nadhani Naliyamungo ilijengwa na KNCU na Lyamungo. Huko ndiko tulikotoka. Heshima ya ushirika hapa KNCU ndio ilibeba mwenge, ikaupandisha juu, ukamulika hata nje ya mipaka ya Kilimanjaro. Sasa mimi nimesoma mambo huku KWASCO, ukaguzi, KNCU hati isiyoridhisha, na msomi ni kwa nini humu KNCU iliyoshika mwenge na kumulika hata nje ya mipaka, sio ya Kilimanjaro, ya nchi yetu hii hapa. KWASCO, wakaguzi wetu, kati ya vyama vikuu vilivyofanyiwa ukaguzi viko vingapi? 43. 12 hati isiyoridhisha, kimojawapo KNCU. KNCU iliyojenga chuo cha ushirika, KNCU iliyojenga Lyamungo, KNCU iliyosomesha watu chungu mzima, KNCU iliyonyanyua maisha ya watu huku Kilimanjaro. Hati isiyoridhisha. Kwa hiyo nikasema lazima nije niongee, niwaambie huu mwenge umeshaenda mahali pengine, tunaomba Kahama iunyanyue imulike mpaka Kilimanjaro, tuige kutoka kwa wenzetu. Na nawaambia, ukiongea na watu hata ukivuka mpaka wanakuambia tulikuja kujifunza ushirika Kilimanjaro, nje ya mipaka. Chuo cha ushirika kilikuwa ni cha kimataifa. Uongo kweli jamani? Wanatoka nje wanakuja kujifunza ushirika hapa Moshi. Leo ushirika wetu hati isiyoridhisha. Sio hivyo tu, kuna taarifa ya tume iliundwa na waziri mkuu. Ukisoma unaweza ukalia. Uuzaji wa mali za ushirika, tunauza tu, tumepewa madaraka tunauza. Sasa nimesema ushirika ni hiari na sio idara ya serikali, na serikali inatakiwa ikae pembeni, mjiendeshe mambo yenu, na mimi ndivyo ninavyotaka twende hivi. Waziri mkuu asingeunda tume hii, zile mali zingerudi? Zingerudi? Sasa tusipowajibika sisi, madhali ushirika ni mali ya wanaushirika, sio wa serikali. Kama viongozi wetu wasiposimamia vizuri, tutaepuka vipi kuingiliwa na dola? Na sisi tunataka tuwape watu wafanye kazi kidemokrasia. Hii ni demokrasia ya uchumi. Ukae pembeni, ushirika ufanye kazi, maisha ya watu yanyanyuke. Hii ripoti hii ukiisoma hii inasikitisha kweli. Tumerudisha mali chungu mzima. Ilikuwaje? Tulijenga chuo cha ushirika, leo tunauza mikataba ambayo haieleweki ya ardhi. Jengo hili la ushirika, lifti. Nani amepanda lifti hapa jamani? Inafanya kazi? Ule utukufu wa KNCU uko wapi? Uko wapi? Jengo lenyewe basi tu. Humu hata hii kama rasilimali ingetuingizia hela chungu mzima. Hakuna. Kwa nikasema jamani, mimi naomba mrajisi, naomba uwaombe, sikutoa amri, naomba uwaombe wanaoshirika KNCU tuahirishe uchaguzi, nije nisemezane nao, niongee nao, Niwaulize jamani, mmeridhika na hali ilivyo? Tutafakari kabla ya uchaguzi. Na umesema vizuri sana mrajisi. Na karani umesema vizuri, bila viongozi bora hatuendi popote. Lakini baada ya kuharakisha, kaeni kila mtu atafakari nani anaweza kuwa kiongozi. Kiongozi bora. Na mrajisi nakubaliana na wewe. Tafuteni mtu mnajua ana uwezo, mwindae, njoo wewe. Wewe kwa nini huji kutusaidia kuongoza? Kwanza viongozi wazuri wengine huwa hawapendagi kugombea uongozi. Ndivyo ilivyo. Watu tunajua kwenye jamii zetu huko Hai tunafahamu, Siha tunafahamu, Moshi tunafahamu, kote. Wewe bwana unatufaa, wewe tunakufahamu. Njoo tusaidie. Tusaidie kwenye ushirika. Wewe ulikuwa mtumishi wa serikali una rekodi nzuri. Tunakufahamu mambo uliyofanya. Mbona hutaki? Njoo basi tuongoze ili uende ukasaidia kushika KNCU isimame. Hilo ndio nimekuja kuwaomba. La kwanza, tuahirishe uchaguzi tukatafakari. Lazima utukufu wa KNCU urudi. Atakaorudisha nani jamani? Atakaorudisha nani? Tukajifunze sasa. Nimeenda hata Lindi, nakuta watu wanajipanga ushiriki, wanajipanga vizuri kweli kweli. Njombe nimeenda, ndugu yangu Kirenga alieleza pale, wale ni kampuni, lakini vijana wamejipanga, wanaenda vizuri. Basi na sisi zamu yetu kujifunza kwa wengine. Kahama bado ndio nuru. Cherehani anastahili hata medali kwa kazi anayofanya. Leo shindano kununua pamba kule, anatoa bei nzuri zaidi. Nimemsikia akisema hapa. Tuliona bei, tukakaa wataalamu wakacheki, ongeza bei, ongeza bei. Matokeo yake eneo lote la pamba wakulima wanalipwa vizuri kwa sababu ya chama cha ushirika. Kwa hiyo ushirika ulianzishwa hasa hasa kwa ajili gani? Si kwa sababu hiyo, ili wakulima wapate vizuri. Huo ndio mfano. Yuko Kahama, pamba ilikuwa inatoka sehemu mbali nje ya Kahama. Simiyu wapo wanakimbia wanataka kwenda kuuza kule kwa sababu ya bei nzuri. Basi na wanunuzi wengine wanasema basi na sisi ngoja tuongeze bei. Amelinda wakulima wa Kahama na wakulima wa maeneo ya pamba wote, kwa sababu ushirika ndio umepambana ushindani. Sasa nimekuja kuwaomba mtafakari hilo. Ushirika mali ya ushirika. Ile kuvunja ushirika ilifanyika mwaka 76. Kwa sababu sisi tunasema, mimi ni mwana CCM na CCM chanzo chake TANU, na Nyerere aliandika tujisahihishe na kujikosoa ni sehemu ya utamaduni. Hakuna kati ya makosa makubwa ya kiuchumi yaliyofanyika ni kuvunja ushirika. Tukubali tu. Ilikuwa hivyo. Bahati mbaya baada ya kuvunja hatujarudisha ule utamaduni hasa wa ushirika uliokuwepo. Lazima tuurudishe. Lazima tuurudishe. Wa kurudisha nani? Sisi. Tuwe na mashindano. Kahama wamefanya hivi Kilimanjaro, na sisi tuige twende. Watu wanafanya mashindano ya kimaendeleo. Tumeona Lindi wanafanya hivi, twende tukajifunze, sisi ngoja tufanye tena vizuri zaidi. Serikali tusiwaingilie. Tukae tu, tuwape nafasi ya kuangalia. Hasa kusio na udokozi, kusio na ubadhirifu. Kwa sababu hata tunapozungumza klabu za Simba na Yanga, si mali ya wanachama, si ndio? Ukiwa kiongozi ukidokoa ukamatwa. Si unakamatwa? Kwa serikali inatakiwa sisi zile taratibu na sheria ziko pale, wafuate sheria, sisi tukae pembeni. Sio hatuwezi kuagiza agiza nyinyi kwenye ushirika, hatuwezi. Tukianza tunawaharibia. Si tulianza na bodi za mazao, si tulikuwa na mamlaka nazo, zilitupeleka wapi? Zilitupeleka wapi? Kwa hatuwezi kuchukulia hizi na bodi za mazao. Wakati wa bodi ya kahawa, wakati ule tunavunja ushirika, tukaanzisha bodi ile jengo lao liko hapa mbele hapa. Tukaanzisha bodi ya kahawa, alafu ushirika tukaondoa wote. Hizi zilitusaidia. Kwa sasa hivi tutarudi kwenye ushirika. Nyie ndio mtakao tusaidia, na mimi naahidi tutakaa pamoja twende. Kwa hiyo nimeangalia hiyo ripoti hii hapa COASCO. Na natamani, na kwa sababu naongea na pengine itarushwa, Ushirika union zishindane, nani atapata hati safi? Kwa mashindano au vipi? Si ndio? Wakati mwingine hati chafu ni kwa sababu ya kutotumia wataalamu. Hati sio, wakati mwingine sio wizi, kutotumia wataalamu. Lakini hesabu zisipopangwa vizuri utajuaje kama unaibiwa? Alisema Shaaban Robert, mali bila daftari hupotea bila habari. Sasa kama hatupangi hesabu zetu vizuri tukazionyesha zikakaguliwa, tutajuaje kama tunaibiwa? Na mali nyingine hazijulikani ziko wapi, nyingine hazikuwekwa kwenye mahesabu. Hapa KNCU, hapo kwenye taarifa zipo. Lakini kuna jingine lilinisukuma sana nipende kuja kuongea na nyinyi. Linaitwa G32. Naona wengine hapa, silaha huyo hapa. G32 ni nini? Niliuliza, nilijiuliza. Wakati napiga kampeni Robo napigania ubunge, kati ya vitu nilivyozungumza sana kwamba nitasimamia ni ushirika. Na ndoto yangu ni ushirika hata wa kufuga kuku. Migodi inahitaji nyama ya kuku, watu kwa ushirika tunauza kuku kule. Nilikuwa nasema ushirika wa ndizi, sasa hivi tunatengeneza pepa ya kilimo bora cha ndizi. Mbona zinaliwa nje ya nchi? Bei ya ndizi inashuka. Unakuta mtu anauza mmoja mmoja ndizi. Ushirika huo. Wakati huo nasikia G32 imefutwa. Na uliza uliza na haya imefutwa tu G32 nini? Ukicheki G32 chimbuko lake ni nini? Kulikuwa na AMCOS hazikuridhika na utendaji wa KNCU. Hazikuridhika. Zikataka kujitoa KNCU. Kwamba bwana uongozi sisi tugawane, kila mtu na deni lake, kila mtu na rasilimali zake, twende. Na kwa sababu ushirika ni hiari, huwezi kuwakataza watu kufanya hivyo. Ushirika ni hiari, huwezi kukataza watu kufanya hivyo. Inawezekana sisi Wakatoliki huwezi kutoa talaka hivyo hivyo tu. Kuna taratibu. Mrajisi akaona hii KNCU hii ameita mwenzetu wa Kagera ni icon. Hatuwezi kuacha ikaparaganyika hivi. Akawaita wale wakaambiwa, kwa nini mnataka kuondoka? Sasa sisi haturidhiki utendaji wa KNCU nini na sasa sikilizeni. Mnachotaka kukifanya ni wapeni aina fulani ya usajili unaitwa joint venture. Ni wa muda, lakini fanyeni hayo ambayo KNCU itakuwa ifanye. Halafu sisi turekebishe KNCU, mrudi kwenye KNCU. Au sio mrajisi? Idea kwamba badala ya kusema sasa tukae chini, tuhesabu madeni, tuhesabu mali, tuhesabu ili jengo thamani yake, tugawane nani alichangia nini, baada ya kwenda huko, nyie huko huko mmebaki KNCU, anzisheni joint venture.